Awinja!
Yes, madam.
Ndo angalia, nasikia kuna mtu kwa mlango.
Oh, okay. Ah, Papa Brandon, Mama Brandon, karibu sana.
Mbona mkuniambia mnakuja?
Tulikuwa tu around tukaona tupitie.
Aya,
Karibuni please.
Asante.
You excuse me kidogo.
Okay, sawa.
Awinja?
Yes, madam.
Hao wageni wa impromptu wananishangaza. Wanataka mtu ajipange aje shwari.
Hawezi kupiga simu wasema unakuja wanatutoa time.
Kuna kitu yote ilibaki lunch time?
Kuna ile chapati ilibakia.
Na sauce?
Tomato sauce.
Kumaanisha mboga nini inaweza kuliwa na hiyo chapati?
Nikitani kuna ndengu hapa kwa furiza na kunde pia.
Kunde. Aya, fanya hivi, karanga chap chap sawa.
Okay, sawa madam.
Mama Brandon. Ewe hata the last chama meeting hakukuja.
Nilikuwa nimeenda safari kidogo.
Mboga, mboga ingine.
Yeah.
Naona mzee ako mzima. Mm?
Madam, switi kamoja wameniwekea hapa.
We!
Na waliniwarn vile ninakuja kufanya kazi kwa hii nyumba, nichungane huyu mama anakuanga na uchawi uchawi sikusikia.
Eh eh. Wewe ni nini?
Unauliza nani ni nini? Kweli shetani liswa.
Gosh, what do you mean?
Leo lazima watu wajue ukweli yako. Yeye marafiki zake lazima leo mjue huyu rafiki yenu ni mchawi. Yaani wewe unapika makaa, unaiweka kwa furisa ndio nikule inipumbase nisahau ingi kukuitisha mshahara nikufanyienge kazi for free, si ndio? Unasikia? Unaona hata hiyo kicheko ni ya shetani.
Hii si makaa.
Hii si makaa hii.
This is the new Dairyland Blackish Ice Cream.
Kuna ice cream ya black.
Na iko na flavor ya peppermint na chocolate flavor.
Hii ni mupya hii.
Hujaiona?
Testing is believing. Shika.
Mhm.
Moto.
Ehe, unaisikiaje?
Wow.
Wow.
Na ni ukweli iko na ladha ya mnana.
Mnana ni nini?
Mint.
Unasikia?
Mm. Ai, madam, unajua
Awinja please. Eh, surely unaona?
ni tamu
Behave aje mbele ya wageni.
madam, na hiyo rangi inabaki kwa mdomo. Eh.
Ni tu briefly kidogo.
Oh, okay.
Mm. Ama unataka kwenda kwa sink uchukue supu uanze kusugua?
Sasa shua, unataka kuniaibisha sasa shua ni mbele ya watu.
Ah, msijali anakuanga hivyo.
Twende tukae chini, twende tukae chini, in fact waletee.
Mm.
Nilikuwa nafikiria ati badala ya mambo ya maaku wakarangia sijui kamande na chapati. Wakule hii blackish waende. Twende madam.
Wachana na mimi kelele.
Ah, ah, usisirike.
Umesha.
Kwani watu wako wapi?
Kila mtu ameenda lunch.
Oh, watu wameenda lunch.
Eh, umeingia lunch time.
Haya, haya. Na boss je?
Boss ndo yuko amejaa mbaya, amekucall kama mara tano. Amesema kwanza kufika uende umuone.
Nikamwone.
Eh, ni mbaya umechoma.
Wawa, ni mbaya. Halo mdosi.
What is this?
Ni vumbi.
Nai.
Ni vumbi pia. Mdosi, pole kwa kukuonyesha kivumbi.
Saa hizi ni saa ngapi?
Saa 1.
What is the time?
Okay, time ya Kenya ni saa 7.
Unakuja kazi saa 7. Saa ya lunch.
Ni vizuri sana kusema lunch time juu nimekuletea kakuku hapa.
Oh, this is mine.
Eh, karibu.
Oh, asante sana. So why are you late?
Mdosi, hata sijui nianzie wapi. Caretaker wetu alimeza slasher. Sha, na sasa tumelala usiku mzima tukimtafutia hospitali.
You have two options. Uniambie ukweli ama upoteze kazi.
Nimelala usiku mzima nikiona mpira haki. Unaona saa hii mpira ya saa hii time zone ni tofauti tofauti. Mara kuna mpira ya saa 5 usiku, saa 11 asubuhi, saa 10 asubuhi. Mdosi, nimeona hizo mpira zote. Oh, nikasema nifunge tu macho hivi 20 minutes kidogo. Akikufumba na kufumbua, alarm ya kuku yangu ikalia bila mimi kusikia.
Na sasa si ungeanza na hiyo. Kumbe pia unaona mpira. Shake my hand.
Hata wewe.
Hiyo kitu inanifurahisha sana.
Mimi mdosi, sasa nikwambie wale sasa walinibamba kabisa.
Nani hao?
Hawa wa ndombolo ya solo.
Ah!
Hii timu ya Lingala hii. Mimi niliona tu striker wao ameingia kwa uwanja.
Eh, hapa tu.
Kiuno, mauno hapa. Anakuja na mpira. Ile monde, ke majata. Golikipa naye wa ile Mwingine anasupaa, anaona mauno katika hiyo harakati.
Eh, anasupa.
Oh, amefunga. Ah, mimi.
Alafu unajua kuna hawa walitufukuza huko kwao. Hmm?
Ah, yes.
Alafu wakaenda huko wamefukuzwa wamerudishwa kwao.
Mimi sasa kuna hao wengine walinisurprise.
Ehe.
Hii timu hii, unajua hao tunawajua hao, wanajulikana kazi yao ni kukula tu taco. Tacos, hii chakula yao ni kama yes.
Oh, tacos.
Pia watu wengi wanawajua tu na mambo ya soap operas.
Soap opera, yes.
Mimi nakwambia huyo striker wao alikuwa anakuja na mpira kislomo.
Eh.
Kwanda usisimia.
Ananifurahisha.
Kwanda usisimia. Golikipa wa hiyo timu nyingine anasupa na kwanda usisimia.
Eh. Eh.
La muerte mi vida.
Eh.
Mimi nakwambia mdosi.
Eh.
Ah, mimi yani kuna timu sikukuwa na expect.
Eh.
Yani walikuwa wanatuacha na masuspension tu.
Masuspension.
Timu zingine tulikuwa tunajua hizi zinatoka mapema.
Eh, yo. Awinja, you are fired.
Yes. Eh?
Wewe unaona mpira mpaka asubuhi unasahau kazi. Where is your priority? Pia mimi nilikuwa naona hiyo mpira na nimefika hapa mbele yako.
Please, nisamehe, sitarudia tena.
Because you are fired, There is a vacancy. Toka hapo nje, apply. Hmm? Wewe ndio apply ama kazi iende.
Halo, Mdosi.
Halo, Awinja.
Eh, uko salama?
Niko salama, labda wewe?
Otherwise, bibi yako ako hapo.
Tukutulia tu. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa tunataka kukwambia Happy Father's Day. Yes, wewe ni mtu wa maana sana. Ile upendo unaonyeshanga familia yako, vile unatia bidii, unahakikisha watoto wako wanasoma shule mzuri, wanaishi vizuri, na ile upendo umewapatia. Na kuadmayanga. So happy Father's Day.
Wow, asanti.
Oh, wow. Mtosi wangu mkani, Kimanzi. Kimanzi hana watoto, ako na watoto. Oh, Profesa. Halo, Profesa.
Yes, Awinja.
Mko salama? Na watoto je?
Wako salama, hata ni kucheza nacheza huko nje.
Oh, hiyo ni mzuri. Nauliza aje, bibi yako ako hapo?
Eh, bibi yangu yuko hapa.
Sema Awinja.
Nilikuwa tunapikia Papa Brandon kumwambia Happy Father's Day.
Oh, ni vizuri.
Unajua mara mingi watu wanasema oh, kina baba wakumbukangwi, lakini siku ya kina mama ndio inakumbukwa. Mimi nataka kukumbusha Papa kina Brandon ya kwamba yeye ni baba wa maana. Na asichoke. Tunaona vile anachituma. Na hata vile nakaa hapo ananilinda pia vizuri. So happy Father's Day to him.
Haya, shukran sana.
Si unaona? Sio ngumu, hata wewe unaweza kuishi mtosi wako happy Father's Day, ndugu yako, jirani yako, whoever. Lakini mimi nataka kukuambia this Sunday, yani this Sunday tembelea any Naivas supermarket. Mimi nataka tu kuingia any Naivas randomly na nataka kupatia wababa vouchers left, right, center. Ah, mtapenda inayo. Ah, mtapenda, mtafurahia. Wow. Guys, oh, hakuna danger, ready siwadanganyi. So karibuni sana. Leo ni siku ya chama na theme ni color red. So hata kina mama wakikuja hii chama leo hii, kila mtu anavaa red. Hata ndio Ala! Mwa, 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 mwa.
We, hii ni smart.
Chama imeimprove. Yaani tumeanza kuintroduce theme colors.
Leo nayo ni siku kubwa. Hii yenye tumeomba mpaka tukuje na theme.
Hiyo ni orange.
Lakini bora hii bag yangu ya Jaba si ni red.
By the way, si ati sina dress ya red. I have a red dress. Ni vile niko na event on Saturday.
Yani nimeweka timu. Mtu amejaribu, unaweza kutell hata na hiyo salamu. Akata tik. Satuni alijaribu, Masi alijaribu. Hako kengine. Uliona vile amevaa? Huyo ni yeye.
Bani hapo umekosea. Mbona uchukuliangi vitu za watu wengine kwa important?
Nimefanya nini?
Tuliambiwa vizuri sana tuvae red. Angalia kila mtu hapa amejaribu.
Mimi sikuwa nayo, lakini at least nimeput effort, niko na kofia.
Sasa alituma hiyo message saa 4 usiku, ningeweza wapi kutafutana na vitu za red usiku?
Bani, si imagine ungejaribu.
Si ndio?
Ai, tushafika, aseme Kenya anasema.
Siwezi waambie kama mjavaa red. It is symbolic.
Tuambie
Sasa tufanye aje?
Siwezi nyinyi, ama niwaite kando niwaambie nyinyi watatu. Nyinyi ndio mmevaa.
So unataka tufanyaje? Niende nyumbani nikachukue vitu za red?
Sitaki mabishano.
Hakuna mahali unaenda.
Ah, mimi sikujua ni serious hivyo. Ah, hivi pia msiniletee. Nifanye?
Muvae.
Vaa.
Kwa nini?
Abani swe vaa.
Mimi nivae hizi nguo?
Bani sivaa ndo tuambiwe vitu tunaambiwa.
Bani vaa tumalize.
Sasa mimi nawezaje anza kuvaa hii nguo serious? Mimi mshaona nimevaa vitu kama hizi.
Nikipeana hii ujumbe kama hajavaa red haitafika na haitakuwa na maana.
Aya, ni hivyo nimesha. Sawa. I hope haina kunguni.
Imeisha. Ah, we vaa.
Unajua velvet, kunguni zinapenda velvet.
Vaa.
Nimeshavaa.
Complete.
Hapana, mimi sivae zote.
Utavaa, vaa zote.
Bani, hii kitu ni muhimu sana. Siwezi kukuambia ukiwa uji hivi.
Ah, leta.
Eh!
Moto ikatokea nikimbie nje na hizi nguo.
Mwanzo kabisa, asanteni sana kwa kuitikia mwito wangu.
Sawa.
Yaani hata sijui nianzie wapi. Yaani nimekuwa na furaha mpaka nimeshindwa kulala kabisa. So, sababu yangu ya kuambia mvae red ni kwa sababu nilikuwa nataka kuambia hedhi zangu zimekuja.
Mi ndio mushkisha jaba, lakini leo awinja zake ndio zimeshika.
Unaona? Ningeharibu nguo yangu ya red bure.
Pi zake zinatuhusu nini?
There you have it guys. I am safe. Mnataka kuniambia mmesahau ile wakati Osoro alikuwa hapa tulikuwa tunajaribu kupata watoto? Eh? Alafu katika hiyo pilika pilika kidogo kidogo Osoro akatoka akaenda ng'ambo, nasikia kwa huko anatafutana na wasungu wase. Badala mnifurahie, hedhi zangu zimekucha, mlikuwa mfurahie nipate watoto nilee peke yangu. Sasa ile yeye anakula rauko na wasungu.
Yaani mpaka nikachukua pesa za Onesmus kwenda kushonesha kitenge. Juu ya hii upuzi. Sasa sijui unafanya nini hapo?
Banis, si utoe hizi nguo tuende.
Ningoje
Ama unabaki hapa na yeye?
Masi nitoe hizi mavelvet.
Harakisha.
Chukua velvet zako.
I see you preach wine and drink wine. Mimi nawaita hivi. Maeiras. Maeiras.